السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maudhui yetu ambayo kwamba tuko nayo mbele zetu, umuhimu wa ibada za usiku. Ibada za usiku umuhimu wake, tena haswa haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa saada. Ni vizuri mtu kujipotolea na kujitolea kwa kiasi cha mwisho awezavyo katika kuzikimbilia kheri na kuzitafuta thawabu. Miongoni mwa mazuri ambayo kwamba mtu afaa kuyakimbilia katika masiku kama haya matukufu ni ibada za usiku. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemnadia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye Qur'ani akimwambia, ya ayuhal muzammil, ewe uliyejifinika finika, qumil laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kiasi kidogo upate kupumzika. Nisfahu, nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza kutoka nusu hiyo pia kidogo, au zida alaihi, au zidisha juu yake, warattil alqur'ana tartila, na uisome Qur'ani kuisoma. Kisha Qur'ani yatuambia inna nashi'ata al-layli, hakika kisimamo cha usiku, hiya ashaddu wat'a, ndiyo kinachovaana zaidi na moyo katika kuutengeza, wa aqwa muqila. Ndugu zangu, ibada za usiku ni ibada moja muhimu sana, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wake wema kwa sifa nyingi kwenye Qur'ani. Miongoni mwa sifa alizowasifu nazo tutakuja kuzisoma mbele, utaona kwamba miongoni mwazo mpaka ibada za usiku pia wansifiwa nazo. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akasema, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na kutokamana na usiku fanya tahajjud za kujitolea, ibada za sunna. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila, na kutokamana na usiku msujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala na umtakase usiku mrefu. Zote hizi ni katika adilla na nusus ambazo kwamba zatushiria sisi ibada za usiku ni ibada muhimu sana. Manake ni kipindi chenye utulivu na ni kipindi ambacho kwamba hautokuwa na stress za maisha, labda za fujo za watoto au pengine kwa pita gari au kuna hili na lile, lakini usiku umetulizana wewe na Mola wako na ibada. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutuonesha umuhimu wa ibada za usiku akasema, yanzilu rabbuna kulla lailatin ila samai dunya, huteremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wetu katika kila usiku mpaka kwenye wingu wa dunia. Hina yabqa thuluthu layli al-akhiri, pale inapobakia thuluthi ya usiku ya mwisho. Fayaqulu, kisha Mwenyezi Mungu anaposhuka husema, man yad'uni faastajiba lahu, nani mwenye kuniomba nimjibu?
Waman yasaluni fa'utiyahu, na nani mwenye kuniomba pia naye nimpe. Waman yastaghfiruni faaghfira lahu, na nani mwenye kuniomba msamaha nimsamehe huyo mwenye kuniomba. Utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala usiku amuuliza mwenye kumuomba ampe, amuuliza mwenye kumuombea dua, kumuomba dua Mwenyezi Mungu, man yad'uni na man yasaluni, mwenye kuwa na matakwa na mwenye kuomba dua, zote hizi auliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku. Na mwenye kumtaka Mola msamaha pia naye auliza usiku Mwenyezi Mungu, nani mwenye kuyataka haya ayapate. Mtume akasema katika hadithi ya kwamba aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi, ukaribu zaidi anaokuwa Mola kumkurubia mja fi jawfi llaili, ni usiku al-akhiri, tena kile kipande cha mwisho cha kuelekea kupambaukiwa na alfajiri. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah, basi ukiweza wewe uwe katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawataja na kuwakumbuka, fi tilka saa, katika saa hiyo, fakun, basi kuwa. Nani ambaye kwamba hataki kukumbukwa na Mwenyezi Mungu? Nani ambaye kwamba hataki kutajwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Basi ukiwa wewe wataka kutajwa na Mwenyezi Mungu na wataka kukumbukwa, jaribu kile kipande cha mwisho cha usiku kuelekea fajri, uwe uko macho ukimsujudia Mwenyezi Mungu. Mtume akasema inna fil layli la saa, hata ule usiku pia hakika huwa kuna muda, la yuwafiquha rajulun muslimun, hauwafiki muda huo mtu Muislamu, yasalu llaha azza wa jalla, akawa yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairan, khairi yoyote, min amri dunya wal akhirah, kutokamana na amri za dunia ama za akhira, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa. Wadhalika kulla laila, na hilo ni kwamba ni kila usiku. Kila usiku kuna muda ambao kwamba lau mwanadamu atauwafiki muda huo yomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa. Muda wa usiku ndugu zangu una kabuli, nyakati za usiku zina kheri. Jaribu mwanadamu katika maisha yako upate japo katika kila mwezi mara moja kuamka usiku. Na Ramadhani jaribu kila siku uwe waamka angalau ile ukiamka saa 9 kwa ajili ya daku, kula daku, alafu swali mpaka alfajiri, unyoshe moja kwa moja kuja zako msikitini. Na ukifika msikitini usiwe mharaka wa kutoka baada ya swala, kuwa na nyuradi zako, vuta nyuradi zako mpaka jua lichomoze, rudi zako majumbani au enda kwenye kazi ambazo kwamba waziendea. Baada ya muda fulani utaona mabadiliko mazuri ambayo kwamba yataingia katika maisha yako. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwasifu waja wema akisema walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kumuomba Mola msamaha wakati wa maladaku. Wakati wa maladaku ni wakati wa usiku, hakuna daku la mtana. Kwa hiyo ule wakati wa maladaku ikawa mtu amekaa yumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awasifu waja wale ambao kwamba humuomba Mola msamaha nyakati za usiku. Visimemo vya usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wema na akitaja kwamba visimamo ni katika sifa zao, akisema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba hutembea juu ya ardhi wakiwa na utulivu, yani wapole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wakati wanapokuja kuzungumzishwa na wale watu wajinga husema amani, manake hawashindani na wajinga, waja wa Mwenyezi Mungu wa kikweli kweli. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao kwamba hupitiwa na usiku kwa Mola wao wakiwa wanasujudu na wamesimama, yani wanafanya ibada nyakati za usiku. Hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika Qur'ani kwamba ni katika waja wake watukufu na waja wake wema. Alladhina yaquluna rabbana, wale ambao kwamba husema e Mola wetu, Innana amanna, hakika yetu sisi tumeamini. Faghfir lana dhunubana, tusamehe sisi makosa yetu. Waqina adhaban nar, na utukinge sisi na adhabu ya moto. As-sabirina, Mwenyezi Mungu awasifu wasema watu hawa ni wale wenye kusubiri. Wasadiqina, wale wa kweli. Walqanitina, wale wenye kujichunga. Walmunfiqina, na wale wenye kutoa mali zao. Walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kumtaka Mola msamaha nyakati za usiku. Hizi ni sifa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasifu waja wake wema kwamba ni waja ambao kwamba huweka nafasi usiku wakafanya ibada. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, nimependa kushiria baadhi ya aya kuoneshana ule umuhimu wa hii ibada ya usiku, kwa sababu muda wetu wa darasa ni muda mchache. Tukijaribu kuzama sana, labda tutakosa mengi mazuri ambayo kwamba Qur'ani yatuashiria katika jambo kama hili. Ndio nikapenda kwamba darasa letu la leo zaidi tu base katika aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, bila kuangalia hadithi ama kwa uchache kuingia katika hadithi kwa uchache, maneno ya ulama pia kidogo, lakini sana tuwe twaziangalia aya za Mwenyezi Mungu kwa sana. Fasbir ala ma yaquluna, Mwenyezi Mungu asema subiri yale wanayosema. Wasabbih bihamdi rabbik, na utakase jina la Mola wako, kabla tulu'i shamsi, kabla jua halijachomoza. Kabla jua halijachomoza wakati gani? Ni usiku. Wa qabla ghurubiha, pia kabla halijazama, nyakati za mtana. Wa min anai laili, na muda wa usiku. Fasabbih, mtakase Mola wako. Wa atrafa nahari, na nta ya mtana, mtana pia muda wake. La'allaka tardha, hakika utaridhiwa. Tuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mambo alimwambia Mtumi, akamwambia ajipambe na subra, amtakase Mwenyezi Mungu kabla ya kutokeza jua usiku, kabla ya kuzama jua na mtana. Manake nyakati zote awe ni mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sana. Tuziangalie hadithi japo mbili, tuwe tumetosheka na darasa letu la leo ndugu zangu, na tuipate ile picha ya umuhimu wa ibada za usiku. An Abi Amamata al-Bahili qala, asema Abi Amamata al-Bahili, qila li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtume aliwahi kuambiwa, ayu duai asma'u, dua gani ambayo kwamba husikizwa zaidi, dua ambayo kwamba husikizwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, mtume akajibu akasema, jawfu llaili al-akhiri, kile kipande cha usiku cha mwisho ndio wakati ambao kwamba dua husikizwa zaidi. Wa dubura as-salawati al-maktuba, na nyuma ya kila sala za faradhi. Kila baada ya sala yako ya faradhi usikae bila ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Kila baada ya sala ndio utaona sisi hapa baada ya sala kuna zile adhkari, tabarakallahu taala amin. Watu kwanza wamsalie mtumi, wamtaje Mwenyezi Mungu. Ukija katika sala ya alfajiri hapa tasikia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, mara 10 zatajwa. Kisha watu humsalia na mtumi, kisha watu humtaja Mwenyezi Mungu, kisha na dua ikatiwe, kwa sababu ndiyo malezi ambayo kwamba mtume yuwataka sisi tujilee nayo. Ndio mtume alipoulizwa kwamba dua gani ambayo kwamba husikizwa zaidi, akasema dua ya kwanza inayosikizwa zaidi ni ile dua ya usiku, kipande cha usiku cha mwisho kuanzia saa 8 mpaka saa 10 mpaka adhana ya pili. Hicho kipindi hicho ndicho kipindi ambacho kwamba dua husikizwa zaidi, na baada ya kila swala za faradhi pia dua huwa zasikizwa zaidi. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, tatajafa junubuhum anil madhaji'i, wale watu wema huzitoa mbavu zao na vitanda vyao, jiepushe zile mbavu zao, maanake huenuka. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakimuomba Mola wao kwa kumuogopa na kuwa na tamaa njema kwake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile wanachokitoa na kile walichoruzukiwa hupeana na wakatoa. Bali Mtume asema katika hadithi ya kwamba afdalu siyami, bora zaidi ya funga, baada Ramadhan, baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni mtu kufunga ile miezi mitukufu minne. Mtu akafunga katika Dhulqaada, Dhulhajj na Muharram, na akafunga katika Rajab. Hii miezi minne saumu zake ni bora katika ubora zinakuja baada ya Ramadhani. Ramadhani na ubora wake, kisha baada ya Ramadhani kwa ubora inakuja funga za ile miezi minne mitukufu. Wa afdalu salati, na bora zaidi ya sala baada alfaridhati, baada ya sala za faradhi, salatu llaili, ni sala za usiku. Ndugu zangu, mtu una haja, kila mmoja labda ana haja hapa na haja zake. Umetafuta kazi muda mrefu hujapata, umetafuta mke muda mrefu hujamuona mke wa kumuoa, kila unayemuona waona atakusumbua. Au mwanamke umekaa muda mrefu majumbani, watamani angalau siku moja kuja mtu aseme nataka huyu awe mke wangu. Kila mmoja ana matakwa yake. Mitihani labda skuli wafeli kila siku, amka usiku ndugu yangu. Wataka mume wa kheri, amka usiku, swali, pata angalau rakaa zako sita, ziswali mbili mbili, piga mbili salamu, rakaa mbili salamu, rakaa mbili salamu, kisha muombe Mwenyezi Mungu kwa lugha uitakayo wewe, kwa lugha uijuayo, si lazima Kiarabu. Mwenyezi Mungu yufahamu lugha zote, mpaka lugha za wanyama yuzifahamu. Zungumza na Mwenyezi Mungu, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, peleka matakwa yako kwake. Inna Allaha Ta'ala yastahyi, tuambiwe Mwenyezi Mungu huona haya, an yarfa'a al-abdu yadayhi ilayhi au ila samai, mwanadamu kuinua mikono yake kuiashiria mbinguni, fayaruddahuma sifra ama fayaruddahuma khaibataini, Mwenyezi Mungu airegeshe ile mikono ikiwa ni mitupu. Huona haya pale unaponyanyua mikono Mwenyezi Mungu atakupa, lakini kwa usiku ni bora zaidi. Nyakati za usiku watu wamelala, amka, tawadha, kama una dharura ya kuoga oga, muombe Mwenyezi Mungu. Ndoa yako waiona haijatulia, mume amekukimbia au mke hakutaki, mahaba ndani ya nyumba yamekwisha, kheri ndani ya nyumba zimeondoka, wafanyikazi wenzako labda hawakupendi, mtaani labda umetukiwa, si kwa sababu za maalumu. Kuna kutukiwa kwamba hupendi, tabia zako ni mbaya, na kuna kwamba watu wamekutukia kwa sababu wafanya mazuri, wao hawayatambui kama ni mazuri. Kwa hali kama hiyo na nyinginezo zote, amka usiku, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada za usiku ndiyo ashaddu wat'a, ndiyo ambazo kwamba zavaana zaidi na moyo wa mwanadamu katika kuutengeza. Ndugu zangu, ibada za usiku ni muhimu sana. Wabil ashari hum yastaghfirun, wakati wa usiku ndiyo mtu fanya istighfari. Amka, mlilie Mwenyezi Mungu, atakulia kwa ajili ya mapenzi, atakulia kwa ajili ya kufutwa kazi, lia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutengezee mambo yako. Ukijipamba na sampuli kama hini, hata uso wako pia Mwenyezi Mungu atautia nuru. Wale ambao kwamba wawaona wana nuru za uso na nyuso zao Mwenyezi Mungu amezitia nuru ya ibada na nuru ya Uislamu, ni kwamba mara nyingi wana visimamo vya usiku, ndivyo vinavyomtengeza mwanadamu, ndivyo vinavyomtengeza Muislamu. Leo utaona mtu yuwatawadha, yuwasali, lakini uso wake bado unakiza, uso wake bado hauna nuru, uso wake bado watisha, na ni Muislamu. Mpaka yafikia mahali mtu kule kumwambia mtu asalamu alaikum, kwa yule uso ulivyo, waona huyu bare kushinda bwana, yeye ndo atakuregeshia tena asalamu alaikum. Kumbe Muislamu huyu. Maanake ule uso namna ulivyokaa kwa madhambi na matatizo na balaa ambazo kama mtu yazifanya, hasa ushirikina. Ndugu zangu, ushirikina ndio ambao kwamba waitoa nuru ya Uislamu katika uso. Mara kidawa hichi kapake kwenye kwapa, mara kidawa hichi kakitie chini ya mto, mara kidawa hichi sijui kabwage kwenye ndia panda, mara dawa hii sijui kafanya hivi. Uso wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaondosha ile nuru. Ibn Abbas asema siri ya ibada ya usiku, nuru yake huonekana kwenye uso. Kitaka nuru ya uso, Mwenyezi Mungu akung'arishe uso wako, ukavaa nguo yoyote, lakini mtu akikuona ajua ameona Muislamu. Ni zile ibada za usiku. Mtu kuamka usiku akapata japo raka tano, raka mbili zake na witri zake tatu, au mtu akapata angalau raka saba, raka tisa kwa witri na zile nyingine zilizobakia, ukamuomba Mwenyezi Mungu kweli kweli. Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake, Mwenyezi Mungu hamtesi mja wake. Kila mmoja kati yetu ndugu zangu ana matatizo yake. Kuna watu hawana kazi na watu hawana ndoa, kuna watu wana ndoa lakini zawasumbua, Kuna watu wana watoto hawamsikizi, kuna mtu hana watoto yuwatamani. Kila mmoja ana matakwa yake ayatakayo. Basi nyakati mzuri za kumuomba Mwenyezi Mungu matakwa uyatakayo ni nyakati za usiku. Huu wakati wa mtana si kwa Mwenyezi Mungu asikizi, lakini kwa kuwa waja'alna nahara maasha, tumeufanya huu mtana ni wakati wa kutafuta maisha. Yule yuenda zake mashariki, yule enda zake magharibi, yule enda huku na huku, naweza ukaenda na ukarudi kitupu jioni, lakini kwa Mwenyezi Mungu hutorudi patupu. Amka usiku, tawadha na dharura ya kuoga oga, kaa kwenye mswala wako peke yako na Mola wako. Hakuna ria, hakuna ujbu, hakuna atakaye kuona hapo, wewe na Mwenyezi Mungu peke yako. Hata taa pia usiwashe, sali, fanya ibada, mlilie Mwenyezi Mungu. Macho ambayo kwamba yamekesha katika kumsujudia Mwenyezi Mungu hayaingii motoni, na macho ambayo kwamba yamemwaga machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pia nao hayaingii motoni. Basi tujibidiishe ndugu zangu katika ibada zote za usiku. Umeamka umeweza kumtaja Mwenyezi Mungu kwa istighfari, amka umtaje Mwenyezi Mungu. Umeweza kuamka kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa subhanallah, msabihi Mwenyezi Mungu. Umeweza kuamka kuleta tahlili, lete tahlili. Kwa ile ibada uipendayo wakati wa usiku itakutengezea mambo yako ya asubuhi. Lakini namalizia nikiwaambia ndugu zangu, usifanye ibada kisha ukajiona. Usifanye ibada kisha ukaanza kujiona kwamba wewe ni mtukufu kuliko wengine. Usiamke usiku wako mmoja au ukaweza kufuatisha wiki mzima waamka, kisha ukija mbele za watu ukaona hawa watu wote hawa wana madhambi, mimi ndiye mwenye thawabu, mimi ndiye mwema, kwa sababu ninafuatisha wiki mzima mimi naamka usiku. Usijipe namna hii wala usijifikirie namna hii. Saidna Umar asema lau ile siku ya kiyama kutanadiwa, ingieni peponi nyote ila mtu mmoja. Saidna Umar asema mimi nitadhania ni huyo mmoja ambaye kwamba sifai kuingia peponi. Saidna Umar ambaye kwamba asema lau kushifa anil ghita, lau nitafunguliwa kila kitu, nione moto, nione pepo, nione kila kitu, mazdadtu yaqina, yaqini yangu mahali imefika haitozidi. Maana kishafika mwisho hii yaqini, nishaamini mimi kila kitu. Hata nikafunguliwa wazi, nikaona malaika, nikaona moto, nikaona pepo, nikaona kila ambacho kwamba hakionekani kwa macho ya kawaida, basi mazdadtu yaqina, sitozidi, yaqini yangu ndio ishafika mwisho hapa ilipo. Lakini pamoja na kwamba asema hili, asema siku ya kiyama mimi hata nikaambiwa kwamba ingieni peponi nyote ila mmoja, mimi nitajidhania ndiyo huyo mmoja ambaye kwamba sifai kuingia. Manake hajiamini kwa matendo alionao kwamba aweza kuingia wapi? Peponi. Saidna Ali aliyokuulizwa, nani mtukufu baada ya mtumi? Nani mbora baada ya mtumi? Saidna Ali amwambia aliomuuliza kwamba mtukufu na mwema baada ya mtume ni Saidna Abubakar. Kisha nani baada yake? Amwambia kisha Saidna Umar. Yule bwana alouliza akamwambia, kwani wewe una nafasi gani baada ya mtume? Akamwambia ana fardun min afradi almuslimin, mimi ni mmoja tu kati ya watu, sina nafasi yoyote. Mtu ambaye kwamba siku apigana katika vita vya Khandaq, Mtume alisema al-yawmu baraza al-islamu kulluhu al-kufra kullah, leo Uislamu wote umetoka kwenda kushindana na ukafiri wote. Manake Saidina Ali yeye ndio Uislamu wote na Amr ibn Abdul Wud akawa ndio ukafiri wote. Lakini pamoja na hayo alijiona kwamba yeye si mbora wala si mtu mtukufu baada ya Mtume. Usiamke usiku kisha ukajiona asubuhi kwamba wewe ndiyo mwema, wewe ndiyo walii, wewe ndiyo pepo ya kungoja, masahaba wote watakaa nyuma, utangulie wewe kuingia peponi. Hapana. Yule sahaba alisema la an abita naiman wa asbaha nadiman, nipitiwe na usiku nimelala mimi, kisha asubuhi nipambaukiwe nijute kwa nini jana ninapitiwa na usiku bila ya kuswali. Ahabbu ilayya, kwangu napenda zaidi, min an abita abidan, kuliko nipitiwe na usiku na sali nafanya ibada, wa asbaha mu'jaba, kisha asubuhi nipambaukiwe niwe najiona kwamba mimi ndiyo mchaji Mungu kuliko wengine. Bora nisiswali niamke nijute kuliko niswali kisha nikiamka niwe najiona. Tujibidisheni ndugu zangu katika ibada zote ziwazo, lakini za usiku tujibidishe zaidi. Kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee ria, tusifanye kwa ajili ya kuonekanwa, atuondoshee ujbu, tusifanye kwa ajili ya masifa, atuondoshee kibri, tusifanye kwa kujiona kwamba sisi watukufu kuliko wengine. Kila siku jidogoshe, jione wewe si kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua. Lakini ukijiona wewe ni mkubwa, ni mtukufu kwa watu hakuna kama wewe, Mwenyezi Mungu atakushukisha na atakudunisha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina dina salam. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.